Tambu alikuwa mwanamtindo mdogo kwenye Beauty Green. Tambu alianza kupenda kuwa mwanamitindo tangia yupo shule ya msingi. Alitembea kwa viatu virefu paka mjini bila kuchoka. Mnamo mwaka 2010, Tambu aliingia kwenye maisha mapya. Alikuwa mke na mama wa mtoto mmoja.
Nilimuona kwenye harusi akicheza, nikasema wow, lazima awe wangu.
Lakini sasa Tambu anakumbwa na uvimbe mkubwa ulioenea kwenye sura yake. Napambana kwa sababu sitaki mwanangu akue bila mama yake. Tambu anasafiri maili 700 kutoka nyumbani kwake Afrika Kusini kwenda hospitali bingwa na bora zaidi duniani inayojihusisha na upasuaji wa nyuso. Lakini hili ndilo tumaini la mwisho la Tambu kutokomeza ugonjwa huo.
Ana uvimbe wa kilogramu 2 kichwani mwake. Ana vimelea vinavyokula nishati mwili. Asipofanyiwa upasuaji wa kutolewa huo uvimbe atakufa ndani ya miezi 3.
Mwaka mmoja kabla, Tambu alianza kupata maumivu ya kichwa. Nikamnunulia dawa, alivyomeza maumivu yakatokomea. Kumbe ndio ulikuwa mwanzo wa ugonjwa huo. Paji lake la uso likaanza kuvimba. Saratani ilipoanza ilibadilisha kabisa mfumo wa maisha yetu.
Tishu mfupa zilizoharibiwa na uvimbe wa saratani. Uvimbe mkubwa uliongezeka kwenye fuvu. Umeharibu mifupa ya katikati ya uso wake. Pia umeondoa jicho lake la kushoto na pia umetokomeza hisia zake za kutambua harufu mbalimbali. Vyote hivyo vipo karibu na ubongo. Hivyo husababisha upasuaji kuwa mgumu sana. Profesa Lane Hutchison ana wadhifa wake wa kupambana na kesi ambazo hakuna daktari mwingine anataka, na yeye ni tumaini la mwisho la Tambu. Timu ya wapasuaji ikiendeshwa na Profesa Lane Hutchison leo wafanya moja kati ya zoezi gumu kwenye kazi yao. Saa 4:30 asubuhi. Baada ya saa 1, uvimbe wa kwanza umefanikiwa kutolewa. Baada ya masaa 9 ya upasuaji, seli nyeupe zilizokufa zimefanikiwa kutolewa. Uvimbe umeondoka, lakini Tambu hana sura. Ama kweli, kabla hujafa, hujaumbika. Baada ya siku 6, ngozi ya Tambu ya usoni ilianza kuoza. Maisha ya Tambu yananing'inia kama uzi kwenye sindano. Tambu hana sura tena. Tambu anatakiwa kufanyiwa upasuaji tena. Hili linawavunja mioyo ndugu zake Tambu. Gharama zimeongezeka kwa kuwa Tambu anatakiwa kufanyiwa upasuaji mwingine. Kwa upande wa Profesa Lane Hutchison, huu umekuwa upasuaji mkubwa zaidi aliowahi kukabiliana nao kwa muda wa miaka 30 sasa. Profesa alifanikisha kuondoa uvimbe, lakini kutengeneza ngozi ya Tambu ilikuwa ni gumzo kwake. Profesa hana jinsi tena, lakini kumlaza tena Tambu kwenye meza ya upasuaji. Familia ya Tambu haikuwahi kufikiria kama gharama zingezidi. Hawakuwa na pesa za kutosha, hivyo walianzisha harambee ya Donate for Tambu. Pia walikimbia marathon kuongeza pesa kwa ajili ya matibabu ya Tambu. Ni wiki sasa tangu upasuaji wa Tambu. Sura ya Tambu inaoza. Profesa anatumia ngozi ya mguuni na kuiweka kwenye uso wa Tambu. Upasuaji wa masaa 14 kuokoa maisha ya Tambu umeanza. Ngozi iliyokufa imetolewa. Wiki sasa damu haitiririki kwenye uso wa Tambu. Ikifeli tena, Tambu atapoteza uhai. Ni takriban wiki 3 tangu Tambu afikishwe hospitalini hapo kwa ajili ya upasuaji ili kuwapa maisha ya faraja mumewe, mtoto wake na ndugu zake. Siku 5 baadaye, sasa ni habari njema. Upasuaji wa Tambu ulienda vyema. Tambu anakaribia kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Tambu sasa anazungumza na mumewe na mtoto wake pekee kupitia simu. Baada ya wiki moja, Tambu aliruhusiwa kurudi nyumbani. Furaha ilishamiri.
Tambu alipambana na alikuwa mwanamke shupavu na jasiri. Lakini baada ya miezi 12, Tambu aliaga dunia. Shukrani za dhati ziende kwa daktari aliyepambana kumtibu Tambu pamoja na familia ya Tambu. Makala hii imeandaliwa na mimi Shamsa Khalfan, Robert Asgard na Stewart George.